Kutoa ni moyo na wala si utajiri. Wapendeni wa ardhini, atawapenda aliyekuwa mbinguni, Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AKIC Online TV, niko hapa Yombo Vituka, Temeke, Dar es Salaam, katika madrasa ya Ashabul Kahfi iliyoko hapa Yombo Vituka, ambapo leo hii ndugu Yasin Duisaki kutoka nchini Uturuki ameweza kuja kutoa sadaka kwa wanafunzi wanaosoma hapa. Lakini pia ndugu Yasin Duisaki kutoka nchini Uturuki alikuwa na haya ya kutujuza. For how long have you been doing this charity?
We are coming to Tanzania from 2011 with my friends, and I also making to some organization here. And we are also building this mosque, and we have some program about the water well. Now we are making to fifth water well in Tanzania, Dar es Salaam. And sometimes I'm going to Singida and make organization there. And we are helping to poor family for, and food package, and giving Quran and students fees also. We are working to in Tanzania large area.
So is there other people who support this project or you do this as yourself?
In Turkish people are supporting this organization. You know, we have a foundation in Turkey, Konya, Irshad Dayanışma Vakfı. We are coming with them, and they are also helping to donors from getting donors from here. And when we get some helping from our donors, we are sending to Tanzania, Dar es Salaam, and we are making to relationship with Ashabul Kahf.
What do you tell other people about helping poor?
For other people who is the very rich, come to Tanzania, come to another country, no problem.
Yeah, what do you tell them?
But we must help the Muslims, or the religion is not important. We must help the all peoples in the world who is very, very poor.
Okay, thanks so much.
Thank you very much.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh, anaitwa Amishambi kutoka AKIC Online TV. Majina yako?
Jina langu mimi naitwa Ganyanga Sima Ganyanga ama Rajab Salim Sima, ni Mtanzania. Taasisi yetu hii inaitwa Irshad, ni taasisi kutoka katika Jamhuri ya Serikali ya Uturuki, wanatoka katika mji unaoitwa Konya. Tumekuwa nao toka mwaka 2011 mpaka sasa. Ni taasisi kubwa sana ambayo imesaidia sehemu nyingi katika dunia hii, wamesaidia sehemu nyingi sana, lakini katika Tanzania tuko nao toka mwaka 2011.
Na huwa wanasaidia labda ni sadaka za vipi, hivi mavazi tu kwa wanafunzi au kuna vitu vingine huwa wanafanya?
Wana misaada mingi sana. Kwa mfano kama katika taasisi hii ya Ashabul Kahfi wanatoa misaada kwa watoto yatima, wanawalipia zile ada za shule pamoja na kuwasaidia kwenye maisha yao, lakini pia wametoa msaada mkubwa sana kama unavyoona msikiti wetu huu ni msaada wao, wamejenga msikiti huu, lakini wamechimba visima vingi kwa ajili ya kupata maji safi na salama kwa wananchi wa Tanzania.
Okay, neno lipi la kuambia marais mengine ambayo wanakutazama kupitia AKIC TV katika swala zima la kusaidia mayatima na watu wasiojiweza?
Mimi nasema kwamba watu wajitolee jamani, watu wajitolee sana kwenye jambo hili, kwa sababu ni jambo ambalo hususan Waislamu, wako Waislamu ambao Mwenyezi Mungu amewaruzuku, wana riziki kubwa, wana fedha, lakini hawafanyi vitu kama hivi. Hawa ndugu zetu wanatoka mbali, maili karibu 6,000 kutoka Turuki mpaka kufika hapa, wanakuja kutusaidia sisi. Kwa hiyo wawe na moyo kama huu. Angalia sasa, wanatoa sadaka zingine za kuchinja kila mwaka toka mwaka 2011 wanatoa sadaka za kuchinja kuanzia ng'ombe wengi tu, ng'ombe 100, ng'ombe 200, ng'ombe 80 wanatoa. Toka mwaka juzi tuko Singida, baada ya kuchinja kwa muda mrefu katika mkoa wa Dar es Salaam, tukaona tubadilishe mazingira, tumeanza kuchinja Singida toka mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu tunaweza tukafanya tena sherehe hiyo ya kuchinja kwa mikoa wa Singida na mikoa mingine mbalimbali. Kwa hiyo jambo hili wajitolee Waislamu ambao wana uwezo, sio Tanzania tu, dunia nzima kwa ujumla wao. Hili ni jambo ambalo linawahusu wao binafsi ambao Mwenyezi Mungu amewaruzuku kwa ajili ya maisha yao ya leo duniani na kesho akhera.
Shukrani sana Sheikh.
Nashukuru sana AKIC TV.
Thank you.
Asante sana. Mungu akubariki sana. Asante.
Shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naitwa Asa Hamisi Salum, ni mwalimu katika shule ya Ashabul Kahfi Islamic Center. Nipo katika kitengo cha tahfidhi, lakini pia nipo katika kitengo cha taaluma, lakini pia ni academy katika madrasa ya Ashabul Kahfi. Leo ni siku ya Jumapili tarehe 1 ya mwezi wa 6 2025. Tulikuwa na tukio maalumu ambalo tumeweza kulifanya hapa katika madrasa yetu, tukio ambalo Wasamaria wema ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kuwavalisha watoto ambao wanakuja katika madrasa hii. Yupo msamaria mwema ambaye amejitolea kuweza kuwavalisha wanafunzi 50 mavazi ya kujia madrasa, ambapo amevalisha wasichana 25 mabaibui na pamoja na majuba akiambatana na viatu chini, lakini pia amewavalisha wavulana 25 kanzu, kofia pamoja na viatu. Kwa tukio hili tunayo furaha kubwa sana kwa mdhamini huyu ambaye amejitolea kuweza, lakini pia ameweza kuwavalisha wavulana 25 kanzu, kofia pamoja na viatu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mja huyu ambaye ameweza kujitolea kile ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akaweza kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo kubwa, sababu ni jambo ambalo linahitaji imani na linahitaji kujitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi si hatuna cha kumlipa mtu huyu isipokuwa tunamwombea tu dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kumfungulia milango yake ya riziki, amwepushie matatizo, pia amuondoshee na mabalaa na ampe afya iliyo njema ili aweze kujitolea zaidi na zaidi. Lakini si hivyo tu, lakini bado tunawaomba wale ambao na wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao kawajalia uwezo wa kuweza kufanya tukio kama hili, basi tunawakaribisha katika shule yetu hii ya Ashabul Kahfi waweze kutoa chochote kile, kama ni kuwavalisha watoto, kama ni kuwapa msaada watoto ambao wana hali ngumu, basi tunawakaribisheni muweze kujitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikuwa na mengi isipokuwa ilikuwa tu ni shukurani kwa lile ambalo limefanyika katika kituo chetu cha Ashabul Kahfi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Majina yako?
Muhammad Yusuf Mpenja.
Na Muhammad, una lipi la kuambia waliotoa sadaka leo?
Najisikia vizuri
Una lipi la kuambia waliotoa sadaka leo hii?
na naombea kwa Mwenyezi Mungu wapate malipo siku ya Kiyama.
Na unajisikiaje baada ya kupokea sadaka leo hii?
Najisikia vizuri.
Unawaambia nini wale ambao wana uwezo alafu hawako tayari kutoa sadaka?
Naambia kwamba wawe nao ambao wanatoa sadaka, na wakiendelea kutoa sadaka watapata malipo kwa Mwenyezi Mungu.
Asante sana.
Shukrani.
Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Jina lako unaitwa nani?
Khadija Idi Isa.
Hadija, unajisikiaje leo kupata sadaka?
Najisikia furaha na amani.
Unawaambia nini wale ambao wametoa sadaka leo hii?
Naombea kwa Mwenyezi Mungu awasamehe makosa yao waliyofanya hapa duniani na ajalie maisha mema akhera pamoja na duniani.
Lipi la kuambia wale ambao wenye uwezo na hawako tayari kutoa sadaka?
La kuambia ni wapende kutoa sadaka, kwani sadaka ni ufunguo wa maisha ya mwanadamu.
Asante sana.
Asante.
Na mtazamaji wa AKIC Online TV, kama ulivyoweza kuona ndugu zetu hawa kutoka nchini Uturuki wameweza kutoa sadaka hapa katika Madrasa Ashabul Kahfi iliyoko hapa Yombo Vituka, Dar es Salaam. Hivyo ni wakati wako pia mwenye uwezo, uwe ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, kuweza kutoa sadaka kwa wale ambao wasiojiweza na wenye uhitaji. Nikumbushe tu ya kwamba ulikuwa nami Ami Shamte mwanzo mpaka mwisho, na hii ni AKIC Online TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.